Tuna taarifa nyingi hivi sasa zinazungumza kuhusiana na Barbara Gonzalez aliyekuwa CEO wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kujiunga rasmi na klabu ya soka ya Young Africans Sports Club. Ipoje taarifa? Na unafahamu kwamba hivi sasa mambo ya kuchukuliana bidhaa huku na huku kati ya Simba na Yanga. Mara nyingi tumekuwa tukiona wachezaji wakitoka Simba wakielekea Young Africans, wakitoka Young Africans wakielekea Simba Sports Club, ni kitendo cha kawaida. Sasa hii imekuwa ni nyingine tena ambapo Barbara Gonzalez inatajwa kwamba ataelekea kwa wekundu, kwa Dar es Salaam Young Africans kuwa CEO mpya wa klabu ya soka Young Africans mara baada ya kuwepo pia kwa taarifa za kuondoka kwa CEO wa klabu ya soka ya Young Africans kutokana na kutoridhishwa na namna ambavyo anaiongoza, uongozi wake ndani ya klabu ya soka Young Africans. Sasa hii ipoje na ukweli upoje? Karibu sana popote pale ulipo, ungana nasi kwa kuhakikisha kwamba unaendelea kutufuatilia hapa, unaendelea kuzipata habari nyingi zaidi ambazo zinahusiana na michezo. Sasa Barbara Jamie Gonzalez tunamfahamu kwa jina hilo, tunafahamu aliweza kujiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba mwaka 2020, ilikuwa Septemba, na hatimaye Disemba ya mwaka jana, mwaka 2022 aliweza rasmi kuandika barua ya kuweza kujiuzulu ndani ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama mtendaji mkuu wa klabu hiyo, na hivi sasa yuko na biashara zake zingine. Unafahamu huyu ni business women, vitu kama hivyo. Kwa hivyo amerejea kwenye biashara zake na kukaibuka taarifa toka jana kuhusiana na yeye kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Young Africans. Ukweli ni kwamba hakuna ukweli wowote kuhusiana na Barbara Gonzalez kuweza kurejea kwenye soka akiweza kuhudumu kwenye klabu ya soka ya Young Africans. Hakuna ukweli wowote kuhusiana na taarifa hizi ambazo zimekuwa zikisambaa since jana, zimekuwa zikisambaa. Kwa hivyo hakuna ukweli wowote kuhusiana na taarifa hii. Mambo yako hivyo, na unafahamu tamasha la Wekundu wa Msimbazi Simba ni tarehe 6. Kwa hivyo hii huenda ni watu ambao wanataka kutake tension na vitu kama hivyo kuelekea Simba Day na vitu kama hivyo. Kwa hivyo hakuna ukweli wote kwa Barbara Gonzalez kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Young Africans. Fahamu hilo.